Sisi wenyewe ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Ukitaka uone kwa sisi wenyewe maadui kwa wenyewe, ifuatilizie hiyo issue ya Free Jux, afu kawaangalie wapopo wanavyomtetea Priscilla. Pale ingekuwa ni mbongo ndio, yani labda mbongo aliolewa na Mnigeria, alafu wa Nigeria wakasema kaka yao anakondeshwa pale, wabongo wote wangehamia upande wa Nigeria, wangekuwa wanamchamba ndugu yao. Tujifunzeni kupenda vitu vyetu, tujifunzeni kujipenda sisi wenyewe kwa wenyewe, hasa hasa inavyokuja issue za utimu wa manchi. Yaani sisi tuwekeane kifua mbele, lakini nyinyi ndio mmekalia papashuta papashuta papashuta. Aliyekonda kaka yenu mnawachamba maifu zenu. Kosa la nani? Si kosa sisi huku kaka yetu ndio anananilia. Mwanaume kabisa aende ukweni afu akonde, nafikiri sifa nzuri mnamtia. Alishwi ali eh? Sisi huku hatuwezi kunanilia, lakini wabongo wengi sana kazi yao ni kunanilia, hawapendani. Najua wabongo wengi sana wana sarcastic ya kichwani kwa sababu maisha waliokulia hayafanani. Eh? Maisha tuliyokulia hayafanani. Wabongo wengi sana wana hiyo sarcastics. Lakini jamani, hizo hasira nyingine kazipelekeni nyumbani kwenu. Hasira nzuri mnaenda kumpa baba yako na mama yako mwenetu, au ndio wenye makosa. Si kipindi watoto wenzetu kwa wanazaliwa, wazazi wao wamemiliki maeneo Mamasaki, baba zetu nao hivyo hivyo walikuwepo. Walikuwa wanafanyaje? Wanakalia umbea ambao wamekulisisha wewe kiseibengo uso wa kobe. Kipindi hicho watu wananunua huko maeneo tunasikia sasa hivi imeenda imekatwa Masaki ambayo ilikuwa pori ikaisha. Baba yako meiyo. Ikaja ikakatwa sijui Mwembe Chai ikaisha. Ikakatwa Mikocheni ikaisha, Oysterbay ikaisha. Mpaka sasa hivi wanakata wapi huko? Tegeta huko kumeisha. Kigamboni huko ndio inamalizikia. Sijui wapi. Ana eneo. Hivyo ndio vitu vya kufocus navyo. Acha kujiingiza kwenye maisha ya watu. Na maskini ndio wanakuwa na hasira vipi? Hey, jamani umaskini mbaya. Wewe mama umaskini mbaya sana. We babu umaskini mbaya sana. Tunacheza hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo naruka hapo hapo uliko mama hapo ulipo na Bwana we. Ah, bwana mimi nasikia raha. Hey. Kuna huyu hapa mmoja bado ana hiyo free Juma Jux, subiri mtafute hapa apumzike. Njaa inasababisha inamtengeneza mtoto mdogo anakuwa kigego. Unakutana na mtoto hana hata umri wa miaka 7, lakini huyo mtoto tayari ni kigego. Ile yote ni njaa. Kwa hiyo sasa sisi tunavyotakiwa tupigane vita vikubwa, vita vikubwa unatakiwa upigane na njaa. Ndio Watanzania roho mbaya yao imeanzia hapa. Ni Watanzania wapendani, akimwona mwenzake amepata. Jamani, umeona ile sakata mlolifanya huko sijui free nani free nani? Yaani leo nina mambo mawili nimekuja hapa kwa ajili yenu, niwasimamieni kooni mtafikiri mmeniulia baba. Nyinyi nyoko nyinyi Bagamoyo nyinyi. Kuna hilo sakata la free nani sijui, umeona wapopo wanapomtetea mtu wao? Wanachamba mapeji kwa mapeji hadi wapopo wanaoishi Marekani hao wanasema komeni wabongo, msituchezee sisi shenzi Bagamoyo nyinyi. Ndio na sisi tulitakiwa tuwe vile. Lakini sisi Tanzania wasanii wabaya ni wasanii wetu. Wasiokuwa na maana wasanii wetu. Tutaenda kuzikosoa show za wasanii wetu. Tutaenda hivi nyinyi kwenye kitu chenu mnachojua, yani kitu unachotakiwa ukijue. Kila mtu unavoenda nchi nyingine ukiwa unasafiri, representative wako ni wale watu wanaofanya public figures. Wale ndio wanaturepresent sisi. Kwa ukija hapo unaweza kuulizwa labda wewe si zamani ulikuwa unakuja Tanzania, Tanzania there is Mount Kilimanjaro, lakini sasa hivi Tanzania ukija utaulizwa utaambiwa Diamond. Lakini huyu Diamond sisi ndio tutaenda tutamnyonyoa. Huyu nani tutamnyonyoa. Jifunzeni kupenda vitu vyetu hata kwa unafiki. Tukitokea yani hapa mimi najua sasa hivi ikitokea tu vita wa Nigeria wamchukue mtu wao na sisi mtu wetu, sisi lazima tushindwe kwa sababu wa Nigeria umoja wao hatutoweza kuusubutu. Wanapendana hivi. That's the reason mimi I really love Nigeria kwa sababu wako hivi. Wao yani wakogo hivi. Mtu wao anaweza kuwa amefanya jambo baya na lile jambo wakalibeba. Wewe ona ile sakata la Peter P Square na I mean Peter P Square. Waliposikia story ya huyu huyu, lakini baadaye sasa hivi wameitoa wanasema sio mmoja aende chini, hawa wote tuwapandisheni kwenda juu. Ile ni raha sana. Lakini sisi wabongo ni roho mbaya, kuzuliana maneno. Hao wasanii wetu ndio tunaenda kuwaona kama viroja. Msanii akitangaza ana show nje na kwambia uwezi kwenda kuitafutia ile show zuri lake, unaenda kutafuta hakujaza ili mje kucheka. Na sasa hivi siku kuna wachambuzi, wachambuzi wote hawana mia. La!
Uongo mtupu, kuchambua vitu vya unafiki na roho mbaya. Hata hawachambui vitu vya maana, wanachambua vitu vya unafiki na roho mbaya. Mtu anakuwa anamchukia, akija pale ndo anamalizia hasira zake. Tupendaneni kwanza, tuwe na mshikamano sisi wenyewe, ndio tutaona huko vitu vyote vinavyotokea nje vinavyofanyeje. Yaani hata wasanii na kuna muda mimi nawalaumu, mbona hamtengenezi movie? Kuna muda wanasema hata hizo movie tunawatengenezea wakina nani? Maana hatutoangalia pia. Tutajazana, tunaangalia YouTube, tunaangalia ni movie za wa Nigeria, movie za watu wengine. Watu wetu haka. Tupendaneni kwanza. Umbea mwingi tunaofanya ni kwa sababu tu ya roho mbaya. Jamani, kila mtu kapitia, najua kila mtu kapitia maisha magumu. Jamani, mama yako ndio mwenye kosa, sio sisi. Mama yako ndio mwenye kosa, si mimi, si huyo Mwafula. Mama yako huyo ndio mwenye kosa na baba yako. Lakini ingekuwa kosa nimekuletea mimi, wewe ulipozaliwa tu muulize mama, wazazi wenzako kule wamemaliza Masaki yote, muda ulikuwa wapi? Kama hajakwambia alikuwa kwenye vibanda vya nani anafanya umbea. Na wewe ule umbea sasa unavyoenda kuulisi ndio unazidi kuharibu. Msitoeni huo upumbavu wenu kujisema sio free nani free nani. Mngekopo watu wa kufreeisha kweli, mngejifreeisha nyinyi wenyewe. Huko sasa hivi mpo kwenye toxic mahusiano. Most of you guys mpo kwenye toxic mahusiano. Mnapigwa matukio vipi? Hapo toka asubuhi hata hujaongea na bwana wako au mchumba wako akakwambia nakupenda. Ni mkiongea unachambana na hivi, ukiongea unachambana naye kile, ukiongea wewe leo haya uende ukadili pilipili haipo shambani kwako inakuashia nini kwenye pua mwenetu? Tujifunzeni kutojigaia umuhimu kwenye vitu vya watu. Hiyo fagi ya uwanja. Na kuja kwenye point. Point nyingine na ndio hiyo mada ya kutokupendana. Juzi niliposti clip ninasema kuwa watu wengi sana kuwa mna, yani wafanyakazi, scenario ya wafanyakazi na mabosi. Jamani, I am fucking motherfucker bossy. Sio bosi wa pepe, bosi mdogo, afu yani I am fucking boss in any fucking way. Wewe yeke vyovyote, ila mimi I am fucking boss. It is. Hauwezi kukataa. Sasa tuanze upande wa nanilia. Tuanze upande wa mabosi. Tunaanza upande wa mabosi, afu nitakuja nitashiza upande wa wafanyakazi. Sasa mimi sasa hivi naanza upande wa mabosi. Mtu anavyokuajiri mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu kwenye kampuni yake, huyu mtu anakuwa na mipango na wewe. Na okay. Na anavyokuwa na mipango na wewe, means kwamba let me get back to my hotel. Jamani wewe message. Kwani mizigo wa China washaamka? Si atanitumia kesho, ngoja nitumie kabisa nanilie. You can come. Okay? Mtu anavyokuwa na mipango na wewe, anakuajiri mdogo wake, anakufundisha kama ni kazi. Tuongee kwenye issue zetu, maana ya matukio yanatokea sana kwenye watu wanaofanya vitu vya urembo. Mtu labda anauza, anafanya makeup, mtu labda anasuka, anakuja anakutengeneza wewe, anakufundisha kwa upendo, mnaishi vizuri, anakulipa kile mlichokubaliana. Nielewe hapo kwenye kukulipa kile mlichokubaliana. Bosi yote mwenye akili timamu, mimi mtu akija kuniomba kazi, swali langu la kwanza ninalomuuliza, ulikuwa kama nimempenda nataka kufanya naye kazi, nitamuuliza ulikuwa unatamani nikulipe shilingi ngapi? Nitamuuliza. Yule mtu atanijibu labda mimi nataka unilipe. Nikiona kile kiasi anachonijibu hakipo kwenye bajeti yangu, ninamwambia kwa mimi sasa hivi naajiri, lakini nafasi hii ninayoajiri nalipa 200,000. Nafasi hii ninayoajiri nalipa 150,000. Nafasi hii ninayoajiri nalipa 300,000. Nakwambia. Baada ya hapo ndio tunakubaliana, tunaendelea na safari. Umeelewa vizuri? Lakini sasa wewe ukifanyaje, unaitwa ukiwa umeajiriwa, baada ya kuajiriwa ukawa wewe ni mbwa mwitu ndani, umejivesha ngozi ya kondoo, basi nisikilize nikwambie. Kuna msemo unasema kamata dini tudani. Wakwako akichomwa na wakwangu ukimchoma, wakwako ataunguzwa. Upo? Na hapo chini naitaka nione sasa nakupata mzee. Nimekwambia mtu unayetuma habari za free nani free nani nitakublock.
Sipendagi kublockugi watu, ila nitakublock kwa sababu that is none of my fucking business, my business. Mimi nina mambo yangu. Kwa hiyo vizuri eh? Kama wa kwangu umemchoma na wa kwako ataunguzwa. Kumekuwa na scenario watu wanafundishwa. Mimi kwa sababu nimefanya makeup. Kwa hiyo nina rafiki zangu wote wananizunguka makeup. Mimi na rafiki yangu mmoja. Kwanza hata kwa nini nimfiche? Na ila siwezi kumtaja, nitatengeneza mkanganyiko. Ehe. Na rafiki yangu mmoja, yeye ni makeup artist. Aliwahi kuondokewa na wafanyakazi wawili. Imagine wewe upo nyumbani, unajua mfanyakazi wako anaingia ofisini, kumbe mfanyakazi wako siku anaingia ofisini anaenda kufungua ofisi nyingine, yaani au ameenda kuajiriwa, au kuna baadhi ya mtu anaweza kuja mtu akakuta unafanya kazi sehemu fulani akakuuliza unalipwa shilingi ngapi? Nalipwa 200,000. Njoo bana, basi mimi unifanyie nikulipe 400,000. Ule sio utu. Pale wewe unakuwa unaenda anakuchukua kama anakununua, anaja.